Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mambo ambayo ni ya kiibada ambayo haifai mtu kumfanyia kiumbe chochote ni kuchinja, ambapo kuchinja wanyama walio halali ni katika ibada za kujikurubisha Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma kichinjo cha sadaka au kichinjio au kuchinja kwa ajili ya kula mwenyewe au kwa ajili ya wageni. Mnyama yote katika wanyama walio halali kama ng'ombe na ngamia na mbuzi na kondoo na nyati na bata, unapowachinja basi unatakikana pale umeweka kisu chako katika koo yao ili wachinje, useme bismillah, kwa sababu wale wanyama ni riziki, na ile riziki kabla haijakufikia kuila, na pale unapotoa ile roho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtia yule mnyama, wewe ukaruhusiwa uitoe roho yake, kwa sababu ni riziki na ni mali yako, ili upate baraka na upate thawabu. Ni jambo la sunna kusema bismillah. Yule mnyama unapoweka kisu chako na kutaka kumchinja, useme bismillah, kwa sababu kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni thawabu, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, na kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ushirikina. Mathalan, mtu kuambiwa na mganga au na mkuhani kuwa wewe maradhi yako haya huwezi ukapona ila uchinje, au wewe umepatikana na jini, ili shetani na jini atoke katika mwili wako au atoke katika nyumba yako au katika familia yako, lazima uchinje. Kule kuchinja sio kwa ajili ya Allahu Jalla Jalaluhu, bali ni kwa ajili ya shetani na ni ushirikina. Na mara nyingi wale waganga huja na mazungumzo ya kulaghai watu kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ikiwa mtu ni mgonjwa, miongoni mwa sababu na njia za mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupona, tadau mardhakum bisadaqat. Hii hadithi kwanza ni dhaifu. Pili, kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema inna Allaha anzala daan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwepo kwa maradhi. Kisha katika likulli dain dawa, kisha vile vile katika kila maradhi kuna dawa. Fatadawa ibadallah, tafuteni dawa ewe waja wa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema walam yaj'al, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia fi dawaikum, katika dawa zenu, fi ma harram alaikum, katika mambo aliyoharamishia. Kuchinja kwa ajili ya ushirikina au kwa ajili ya makuhani au kwa ajili ya makafara ni katika dawa fi ma harrama alaikum, zilizoharamishwa. Na mtu yote akiambiwa kwa yeye ni mgonjwa na dawa yake lazima awe ni mwenye kuchinja kafara, kama ni mbuzi wa rangi fulani au kondoo au kuku au ng'ombe, lazima achinje ili aweze kupona maradhi yale, ujue hizo ni kafara ambazo ni hatari. Hata mtu akiwa atasema bismillah, yule mnyama maadam amepitia njia ya uganga na njia ya ushirikina, basi ni haramu kumla, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, kuleni mnyama ambaye wakati wa kuchinja mumeweza kusema bismillahi in kuntum biayatihi mu'minin, ikiwa nyinyi katika ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ishara, miongoni mwa ishara ni wewe mwanadamu una roho, kisha baada yake ukachukua kisu ukamweka chini mnyama ambaye vile vile ana roho, ukamchinja kwa ajili ya imani yako kwamba wewe unataka kula au kutoa sadaka, biayatihi mu'minin, ikiwa kule kuchinja kwako unaamini kuwa haifai kama mu'min kuchinja illa kwa Allahu jalla jalaluhu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala taakulu, wala musile, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, wala musile mnyama ambaye hajatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema bismillahi wakati wa kuchinja. Ndio maana maulamai wanasema hata ikiwa ni halali kula mnyama aliyechinjwa na alyahudi na mnasara, lakini kwa sharti aseme bismillahi. Akisema kwa jina la mtu kiumbe chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnyama yule haifai kuliwa. Leo alhamdulillah, Waislamu ndio wenye kuchinja kwa sababu peke yao wamesimama na tauhid na la ilaha illallah na qul huwallahu ahad. Wanapochinja wanasema bismillah. Vile vile mtu anaweza akawa yeye anaishi katika msitu au anaishi mashambani, anao wanyama au ana mbwa anafuga. Katika kufuga wale mbwa wake, saa ingine huwatumiliza waende wakawinde baadhi ya wanyama kama sungura au swara au vitu kama hivi. Au hapo zamani ilikuwa ni halali kuwinda. Kwa sasa hivi kulingamana na katiba na sheria ya nchi huwezi kuwa swara wala mnyama mwitu. Lakini ikitokea kwamba umemwona mbwa wako anaweza kukushikia sungura mwitu au mnyama yote ambaye ni katika wanyama ambao wanaruhusiwa kuinda, au mtu anao license ya kuweza kuinda, akimtuma yule mbwa wake akisema bismillah, basi yule atakayemshika kama ni swara, kama ni sungura, kama ni mnyama yote atakayemshika yule mbwa, basi ukifika pale utakuwa wewe mnyama yule ni halali hata kama ameshikwa na mbwa. Lakini wakati wa kumwachilia yule mbwa ili akushikie kile kiwindo ambao unataka kukuinda, uwe ni mwenye kusema bismillah. Kwa hivyo katika sehemu hizi mbili, wakati wa kuchinja na wakati wa kuwinda, au hata kama ni bunduki au ni mshale au ni mkuki, unapomsukumia ule mnyama ili uweze kumla, ukisema bismillah itakuwa wewe umepata sunna na mnyama yule ni halali. Ni makosa kwa Muislamu wakati wa kuchinja awe ni mwenye kuacha kwa makusudi hili neno la bismillah, kwa sababu katika kuchinja kuna ikhtalifiana hukumu zake na hukumu za bismillah katika sehemu zingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema katika kuchinja kwangu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli li rabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako na uchinje kama ni mnyama ambaye ni halali, ambaye umehalalishiwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, utakapochinja uwe ni mwenye kusema bismillahi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakabali kichinjio chako wakati unakula au unakitoa sadaka. Hadi sehemu nyingine, Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.